Kwanza lazima uumie kwa sababu ulipoteza muda wako, ulitumia pesa nyingi, lakini mwisho wa siku unapoangalia kwamba yes, nilifanya vizuri na pale kukuta kupata ushindi haimaanishi kwamba wewe ni failure. Huenda ikakupa nguvu pia ya kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo nachoshukuru tu kwamba nilipata exposure na watu wengi walipenda sana mavazi yangu, wengi sana. Na wengi walikuwa wananifuata wananiambia umefanya vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo kuna mtu alinifuata akaomba nimdesignie mwanae nguo, alikuwa anashiriki Miss Ilala kama mwezi unaofuata.
Wow.
Kwa hiyo nilikubali tu hapo hapo. Sikuwaza hata naenda kudesign nini, lakini nilikubali.
Ulikubali.
Yes, na hiyo nguo nilidesign na hisi wiki iliyopita. Na yes, akafanya vizuri na nguo yake ilipendwa sana.
Good.
Yeah.
Hongera sana, na kama ulivyosema kwamba haupaswi kujisikia vibaya by the way, kwa sababu tayari Uni Awards kupitia Uni Awards umeshaona mafanikio, naweza nikasema siku ile ile umepata fursa ya kudesign na vitu kama hivyo. So watu wengine ambao wanatamani kuwa karibu na Husna, uwashauri na wafanye biashara na wewe, maybe utaratibu ukoje?
Kwa mtu ambaye angetamani kufanya kazi na mimi, anaweza kunipata kupitia social media, nikimaanisha Instagram, natumia jina la Husna Awami. Yes, au kwa namba zangu za simu 0689563102. Na mimi ni mtu ambaye niko peace na niko tayari kufanya kazi na kila mtu, haijalishi unatokea wapi. Nitakufuata hata mimi ukitaka nikufuate.
Tuelezee sasa challenges ambazo zipo kwenye hii career yako ni zipi na unazifesi vipi na kuzimudu kwa namna gani?
Challenge ya kwanza naweza nikasema, as I said kwamba saizi ndo nimeanza official as kama career yangu, lakini ukifuatilia kwenye masuala zima ya fashion and design, fashion and stylist, ni masuala ambayo yana changamoto sana, especially kwa nchi yetu kama Tanzania. Ni nchi ambayo tunaweza tukasema bado haijatoka kama nchi zingine tunavyofanya. Yeah. Hata ukienda kwenye performance za international ni mara chache sana kumkuta yani Mtanzania kafanya kitu amazing, kitu ambacho yani it's an adventure. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema ni challenge pia. Sielewi shida iko wapi, lakini ni challenge kubwa sana. Pili, challenge kubwa ambayo napitia mimi mwenyewe binafsi, naweza nikasema kufikiria sana, kwa sababu sometimes nishajiwekea kwamba kitu chochote ambacho nakikuta mbele yangu kinaweza kutengenezwa kuwa kitu mwilini au kwenye kitu chochote. Kwa hiyo napokutana na kitu au na marafiki ambao wananiamini, anaweza akanipa kitu chochote. Husna, wewe si unafikiria, wewe ni creative. Hebu waza hiki unaweza kufanyia kitu gani? Kwa hiyo nafikiria sana. Nafikiria sana kufanya kitu kizuri na unique. Naweza nikasema pia ni changamoto.
Umezungumza kwamba kwa Tanzania bado hiyo career haijawa na watu ambao wanaipeleka duniani sana. Unajiona wewe umeseti mikakati gani ambao unajiona kwamba mimi sasa kupitia hii career naweza nikaipeleka duniani kupitia wewe?
Mimi ambacho nakifanya sasa hivi, as I said kwamba kwanza niko tayari kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo I believe kufanya kazi na watu wengi, na kwa sababu tayari watu washanipokea tofauti, washanipokea kama mtu ambaye nina kipaji. Kwa hiyo sitaki kwenda yani nikapanda afu nikashuka. Nataka nianze pale pale nilipoanza, kama nimepanda niendelee na speed ile ile. Kwa hiyo uniqueness yangu mimi I believe kwamba ndio itanipeleka mbali zaidi, and sitaki kuishia hapa, nataka kufanya kazi zaidi na watu wakubwa zaidi. And I believe, yeah, kupitia wao pia nitafika huko mbali.
Kama ukikutana na mtu mwingine kabisa akakwambia hebu niambie ni support ipi unayoihitaji, angalau moja tu kutoka kwangu, unaweza kumwambia support gani ambayo unaona mtu fulani akinisupport kitu hiki itakuwa ni msaada mkubwa kuliko vitu vingine?
Cha kwanza kabisa, hii career inahitaji pesa nyingi sana. Yaani kwa ajili ya branding, kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah, kwa hiyo cha kwanza nahisi nitaomba nisaidie pesa nyingi sana. Tofauti na hapo ni exposure basi.
Ukisema pesa nyingi sana kama shilingi ngapi? Maana nyingi sana, wengine wakipewa buku mbili tu anaona hii tayari. Kama kiasi gani wewe unaona kwamba hii inaweza ikanifaa kunipush kwenye career yangu?
Kwa sasa hivi naweza nikasema ni zaidi ya hata milioni 5 mpaka 10.
Milioni 5 mpaka 10. Nice. Kwa hiyo mtu akijitokeza akakupatia milioni 5 mpaka 10, una uwezo wa kutimiza malengo yako Hebu Wape shout out marafiki zako ambao walikusupport that day na wale wote ambao wanakusupport kila siku.
Kabisa. Kwanza kabisa nawashukuru nyumbani. Tofauti na hapo namshukuru kakaangu, na lakini pia ningependa kumshukuru sana sana Marafiki Fashion Suits. Amenisaidia sana and he's always there, yani namshukuru sana. Pia ningependa kuwashukuru marafiki zangu wote waliojitokeza siku hiyo kwa kuja kuniangalia na wale waliokubali kuvaa mavazi yangu, na ya kuna marafiki ambao pia walinichangia hadi pesa. Kwa hiyo naweza nikasema thank you so much, yani Mungu ape maisha marefu, tuendelee kukutana zaidi. Yeah.
Ni mambo yapi hasa yanasababisha mipango ya vijana wengi kufeli?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nadhani ni uthubutu. Vijana wengi wana lack ile daring action ya kufanya vitu ambavyo wanahisi vinaweza vikawa ni vitu vikubwa au vina matokeo makubwa kwa jamii. Kwa hiyo iko ni cha kwanza. Cha pili nahisi pia wana lack passion. Yaani unakuta mtu anakuwa kwa sababu tu rafiki yake kafanya kitu fulani na katoboa, basi anaona kwamba yes, na mimi naenda huko huko. Kwa hiyo anakuwa haelewi, hana creativity, yani afikiri kitu gani kingine ambacho anaweza kafanya. Ya cha tatu pia naweza nikasema vijana wengi pia siku hizi sio wafuatiliaji. Yes, kwa sababu sometimes ili uone opportunity lazima uwe ni mtu ambaye unafuatilia sana vitu. Kwa hiyo ya wanachelewa kugundua opportunity ambazo maybe zinakuwa zinatokea na labda kusababisha yeye aweze kufanya kitu fulani. Yes. Kwanza alichokiongea ni kweli. Ni kweli kabisa. Unajua kwa kampuni nyingi ambazo mimi nimekuwa nikifuatilia, especially nchi nyingi za nje, mwanafunzi anapokuwa anamaliza chuo au mafunzo yake ya elimu ya juu, wanapewa hizo nafasi za internship, and then baada ya hapo sasa kama wakiona ana uwezo mkubwa wanamwajiri moja kwa moja. And so kwa Tanzania pia mimi nilikuwa na shauri kwa hizo taasisi, vijana wengi wako nyumbani wamekaa, unakuta mtu amekaa mpaka saizi ni miaka 7. Sio kwamba ajira hazipo, zinatoka, lakini ukienda yani unachukuliwa wachache sana kwa sababu ya experience.
Experience.
Na hicho kitu kinawafelisha watu wengi sana, mpaka mtu unakuta sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu na amesomea kitu kizuri kabisa na profession yake, lakini mwisho wa siku anakaa mtaani anauza vocha au anafungua duka la M-Pesa. Sio kwamba anapenda, no. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri pia taasisi zijaribu kufanya vitu kama hivyo, viweke huo mfumo, okay, pia vijana wakapewa nafasi ya kuthubutu kwenye hizo kampuni, kwa sababu unapokuwa unamjaji mtu kwa sababu ya ku lack experience, unaweza ukashangaa pia unakwamisha vitu vingi pia visiendelee. Vijana wengi wa siku hizi ni vijana ambao wana globalization imekuwa, teknolojia pia imekuwa. Kwa hiyo ni vijana ambao wanafuatilia vitu vingi, wanajua vitu vingi. Kwa kuna watu wengi I believe wana creativity pia nyingi ya kufanya biashara moja au nyingine au kampuni moja au taasisi moja kukua zaidi. Kwa hiyo kuwapa nafasi vijana kama hao pia ni sehemu nzuri ya kufanya kampuni au taasisi kukua zaidi. Kwa I think watu angalie pia, watu angalie, watu fikirie mara mbili, wawe wanaweka hivyo vitengo. Ni nzuri sana.
Na kwa upande wa wazazi ambao wana vijana wao wamekaa nao miaka 7 hawajapata kitu chochote, unahisi au wanahisije, wanajisikiaje?
Pia inasikitisha sana kwa sababu unakuta mzazi au mlezi anaamua kukusomesha kuanzia, kwa mfano mimi nimesoma la kwanza mpaka la saba, nikaja elimu yangu ya sekondari, nikaja advance chuo miaka 4, kuna wengine wamesoma zaidi hata ya miaka 4. Na baada ya kuwa chuo pia nimefanya sana hizi field. Nimefanya field kwa muda wa miaka 3. Lakini bado ukitaka kwenda kuomba kazi unaambiwa kwamba you need to have experience. Sasa experience unaipata vipi na wakati kazi hawakupi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha na kurudisha sana vijana nyuma. Kwa sababu ukiangalia kwa namna nyingine mtu anaweza kukosa hivyo kazi akaamua sasa experience naipata wapi? Nimekosa kazi. Kwa hiyo inabidi nikakae nyumbani. Anakaa nyumbani kwa muda wote, kila siku akiomba kazi, experience anapata wapi? Unaona? Kwa ni kitu ambacho pia wazazi wanaumia sana. Anaona kama alikuwa anapoteza muda wake, alikuwa anapoteza pesa zake. Kuna wazazi anakuambia mimi hiyo hela ambayo nilikuwa nakulipia ni bora ningejenga nyumba. Anaona kama ni, lakini haelewi kwamba uko huku una fight, unahangaika, lakini sema tu Taasisi zenyewe zinakurudisha nyuma. Kwa ni kitu ambacho kinatuumiza sana na kututesa. Especially pia kwa watoto wa kike. Unakuta kuna watoto wa kike yani wanapitia challenge nyingi endapo anapokuwa kwenye masuala ya kutafuta kazi. Unakuta labda anapeleka vyeti vyake, kuna challenges nyingi unakuta labda anakuwa anatakwa kimapenzi au atoe tunasema rushwa ya ngono, kumradhi. Sasa hicho kitu pia ukiangalia utatoa rushwa mara ngapi? Unaona? Kwa hiyo nilikuwa naomba taasisi ziangalie pia. Sasa mwisho wa siku ukiangalia hata vijana wengi wa kike wanaolewa sio kwamba wanapenda. Mtu anaona amekaa nyumbani mzazi anaona sasa hapo unakaa unafanya nini? Bora tu uolewe uende huko ukasaidia ukalee familia. Sasa hicho kitu pia kinarudisha watu wengi nyuma. Kwa hiyo taasisi zingeangalia mtazamo mwingine wa kutupa sisi nafasi ya kufanya. Sio kwamba hatuwezi, tunaweza kufanya. And tuna creativity nyingi sana ambazo tungetamani kushare na kampuni au kushare na hizo taasisi. Ya kwa watuamini sisi tunaweza, watupe nafasi ya sisi kufanya, kuonyesha uwezo wetu. Huenda tukatoka zaidi kuliko hapo kutokea hapo taasisi zilipo kimaendeleo. Pia bila kusahau nilikuwa ningeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa awamu ya sita Mama Samia Hassan Suluhu atuangalie vijana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu vijana tunapitia changamoto nyingi sana. Vijana wanakuwa wanatamani sana kufika sehemu ambayo wengine pia walifika au baba zetu pia na mama zetu walifika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuangalie sisi vijana na kutuangalizia kama kuna namna ambayo sisi vijana tunaweza tukapata ajira, kwa sababu hata kujiajiri kwenyewe sasa hivi ni kazi. Ni kazi, kwa sababu ukisema unajiajiri pesa unapata wapi? Ukiangalia unatoka chuo hakuna pesa ambayo inakupa, unapatiwa kwamba nenda kafanya biashara fulani. Kwa hiyo pia inategemea na familia unaotokea, uwezo wa familia yako kwamba inaweza kukusupport au haiwezi. Je, kwa wale ambao sasa familia haiwezi kuwasupport wanafanyaje? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali pia iangalie hilo.
Naam, bado tupo na Husna hapa. Sasa Husna, wewe umehitimu chuo mwaka huu, umeshiriki Uni Awards, nafasi yako ya kushiriki Uni Awards imemalizika. Kuna vijana wako vyuoni sasa hivi, una wito gani kwao kuhusiana na Uni Awards?
To me naweza nikasema Uni Awards imenifanya like nifanye hii category ambayo nilishiriki ni category ambayo kama nilivyosema sikufanya before. Kwa hiyo nilivyoshiriki Uni Award ilinifanya niendelee mpaka sasa hivi nafanya, na imenipa fursa nyingi na kuaminisha pia watu wengi kwamba naweza nikafanya. Kwa hiyo nilikuwa na washauri vijana wengi ambao wako chuo maybe wanaogopa, wanahisi kwamba no, hawezi akafanya chochote. Of course unapotaka kucompete lazima uwe na wito kutoka ndani yako. Kwa hiyo yeah, kushiriki na kushindwa haimaanishi kwamba wewe hujui. Ila kitendo cha wewe kuthubutu tayari wewe ni mshindi. Kwa hiyo unaweza ukaenda usipate tuzo lakini ukapata exposure ambayo hata yule mshindi ambaye amepata ile tuzo hakuipata. Kwa hiyo yeah, usikate tamaa. Jaribu, onyesha uwezo wako kwa sababu huwezi jua utafika wapi kupitia huo uwezo wako. Shule ipo ndio, lakini vipaji pia vipo. Kwa hiyo usisite kuonyesha vipaji vyako.
E bana, shule ipo lakini pia vipaji vipo. Kinachotakiwa ni wewe ambao unatazama muda huu, kama kuna rafiki yako unamfahamu ana kipaji, mwambie kabisa ajiandae. Uni Awards 2022 is around the corner. Tunakuja kivingine kabisa, itakuwa ni kubwa, kwa hiyo jiandae kushiriki. Husna, umemaliza chuo mwaka huu, kitu ambacho umekisomea na kitu ambacho unakifanya kinaonekana kuwa tofauti. Kwa nini iko hivyo?
Kwanza kabisa mimi nilivyomaliza form 6 kakangu alikuwa ananiona kwamba mimi naweza nikafit kwenye masuala ya fashion and arts. Yeah. Aliniambia, akanishauri kwamba mfanye hivi, UDSM kuna hii kozi ya fashion and arts, hivyo fashion design and arts. Mimi nikamwambia no. Nilikuwa nataka kozi ambayo kidogo hata ukimwambia mtu anashtuka, yani nilikuwa sijielewi niseme. Kwa hiyo mimi nataka kwenda, nilikuwa napenda Ardhi University. Nikasema nataka kwenda Ardhi. Akanielekeza lakini nilikuwa simuelewi kabisa. Nimefika chuo Ardhi, nikachagua hiyo kozi mipango miji na nikapangwa. Nimesoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nafika wa tatu. Kweli nikagundua kwamba hiki ninachosomea pia sikustahili. Nilistahili kusomea kitu kingine. Lakini still nikaona sio mbaya.
Kwa sababu kupata profession hii kwangu mimi pia imenisaidia vitu vingi. Though kweli ninavyovifanya na yenyewe ni vitu ambavyo haviendani, lakini naweza nikasema kwa namna moja au nyingine inanisaidia kwa kukuza skills zangu, knowledge na experience pia. Yes.
Ardhi, nasikia kuna michoro sana huko, anachora sana.
Yeah, tunakesha sana, yani tunakesha sana, yani kuchora, kutengeneza models, ndio vitu vyetu.
Na kwa art ya uchoraji pia unayo.
Ni kinda like kidogo, na naweza nikasema pia hiyo imenisaidia hata mimi mwenyewe kwenye hizi mambo zangu, kwa sababu unapokuwa darasani sisi tunapanga mji. Kwa hiyo unapopanga mji unafikiria sana. Lazima ujue jinsi ya kuconnect vitu fulani vikikaa huku ni vikaa huku, yani kuwe na ile interaction ya vitu ambavyo unavipanga. Kwa hiyo naweza nikasema pia imenisaidia.
Hivi siku umekuwa maarufu kupitia kitu unachokifanya, give back to the society, unatarajia jamii utaishika mkono kwa namna gani?
Mimi nahisi nitagusa sana vijana. Vijana kuanzia yani ule umri wa watoto mpaka anapofika sehemu ambayo anatakiwa kusimama peke yake. I think nitabezi sana. Siwezi kusema saizi kwamba nitafanya nini, ila nahisi nitabezi sana hapo. Especially kwa sababu kwa mfano watoto wengi pia wengi wana vipaji sana sana sana, lakini wazazi pia ni watu ambao wanachangia kufa kwa vipaji vya watoto. Kwa hiyo mimi natamani sana watoto wengi wapate ile nguvu ya kufanya vitu ambavyo wanatamani kuvifanya kupitia kwanza kwa wazazi. Yes.